Ya Constitution ya 2010, Article 42, kila mtu ako na haki ya kuishi katika mazingira ambayo ni bora na yenye afya njema. Yes.
Na mheshimiwa, na wacha nikuite ni kama kijana, wewe ni kijana shupavu, kijana hodari sana.
Yeah, kijana mchapakazi.
Tumemwona kwa mara ya kwanza Nairobi akishughulikia sana, akizunguka kila pahali kuangalia kwamba Wakenya wanaishi mahali ni safi na mahali ambapo panapendeza. Na tumekuona mara mingi pia ukiingia kwenye mahoteli pia kuangazia mambo yanakwendaje kule. Lakini pia Wakenya wanataka kujua, je, baada ya kupata zile mambo zinafanyika kule ndani, labda chakula chafu, zile vyombo ni chafu, labda unachukulia vipi na pia ni msimamo gani unawachukulia wale ambapo wako pale? Maanake hatujaona mtu ambaye tunaambiwa kwamba ameshikwa, maanake mazingira ni chafu na umekuwa kule.
Yes, kwanza wacha ni jibu kwamba kazi ya serikali si kushika watu.
Naam.
Government business also si kufunga biashara za watu.
Naam.
Ila tu kazi ya serikali ni kuwa facilitate muweze kuwa na mazingira bora ya kufanyia biashara.
Naam.
Tunapotembea katika jiji mara kwa mara tunapata uchafu ambayo imekuwa dumped, imemwagwa kando ya barabara.
Naam.
Watu wamemwaga uchafu katikati ya CBD. So inatubidi tufuate, tunaangalia, tunapata risiti ya hoteli fulani.
Naam.
Tunafuata, tunafika kwenye hiyo hoteli. Pia tukifika pale tunaenda na wafanyikazi wetu wa public health.
Naam.
Unapata hoteli yenyewe ni chafu zaidi. So ikifikia hapo huwa tunafunga na tunamshika mwenye hoteli.
Naam.
Na tunapomshika anachukuliwa hatua, kuna wale wanapelekwa kotini, na pia kuna wale tunakuwa na alternative dispute resolution whereby mtu anajicommit kwamba ataenda kurekebisha.
Naam.
Kwa sababu leo tumshike, huyu ni mkulima mdogo, tumpeleke kotini alipe cash bail, hata ile pesa basi ya kuja kutengenezea kuimprove atakuwa nao.
Naam.
Sometimes serikali ya Gavana Sakaja ambayo sasa na serve as the chief of the environment, huwa tunahakikisha kwamba tuna facilitate business, tuwaelekeze muweze kufanya biashara kwa ile njia ambayo inafaa, ambayo inafuata sheria.
Naam. Naam.
Lakini wale ambao tunawapatia warning, kama mimi ninapofanya kazi na kupatia first warning, second warning, third warning, tukikuja tukuelimishe, tukikuwarn, tukuelimishe ufuate sheria, ya nne tunakushika, tunakupeleka ndani, unachukuliwa hatua, unafikishwa kotini.
Naam.
And by so doing we are also using social media platforms kuwaelimisha. That's why mnaona kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, Facebook, Twitter huwa na post all the actions ambao nimechukua, zile hatua nimechukulia wale ambao wamevunja sheria kwa kutumia real examples. Kwa sababu nimeona wengine mpaka waheshimiwa, Mheshimiwa Babu anasema kwamba tuna create content TikTok.
Naam.
Hebu nimuulize, nikupata mnavunja sheria, we record and document, tuweke kwenye mtandao wa jamii ili wengine wanaofanya kitendo hicho, Nairobi ni kubwa, wasirudie. So hiyo imaanishi kwamba sisi tuko TikTok. Mtandao wa kijamii ni wa kuelimishana. That's why hata yeye mwenyewe ako na mtandao wa kijamii, ako na Facebook, ako na TikTok, ako na Twitter. Mahali ana post content yake kuelimisha wananchi wa Nairobi. Kwa hivyo kama anasema mimi ni content creator, basi hata yeye ni content creator because you must create a content to communicate information.
Tumemsikia pia Babu, mheshimiwa wa Embakasi, akidaisha kwamba kuna haja gani kama labda unasafisha kule mitaa, kuna haja gani labda uingie TikTok live, kwa nini labda usishughulike na hayo mambo yote alafu baadaye sasa ukuje upost kule uelimishe Wakenya? Anasema kwamba labda ni kuonyesha tu Wakenya ni kama kupata ile fame, labda wasemaje kuhusu hapo?
Acha nimjibu.
Naam.
Babu Owino mwenyewe alikuwa hiyo Facebook, hiyo kabla TikTok ikuje, alikuwa kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, akipost video zake, akifanya action tukiwa na yeye university.
Naam. Naam.
Hiyo ndio ilimjenga, mtandao wa kijamii ndio iliyomjenga kufikia mahali amefika.
Naam.
Na pia mimi wacha niseme kwamba mimi sitafuti fame. Kila anachokitafuta ni kuelimishana.
Naam.
Na nilipoingia kwenye hii sekta nilisema hii ni sekta kubwa sana ambao lazima tutumie njia zote tuelimishane kuhusu mazingira.
Naam.
Mazingira is wide, environment is wide. Kuna ule utapigiwa kelele na jirani. Hata kuna mtu anaweza kuwa analala na bibi yake wanawapigia kelele wakipigana usiku mzima. Eh? Ukipiga report kwenye serikali lazima tukuje tuchukue hatua. Kama pale Kawangware Kona.
Naam.
Kuna mtu alikuwa kwa lodging. Klabu iko chini inampigia kelele, alipigia simu akasema.
Mimi niko hapa juu siwezi kulala, eh?
Mm.
Kwa sababu mtu amelipia room ya kulala akiwa na mwenzake, lazima wapewe environment ambayo iko polluted.
Naam.
Na tulienda kwa hiyo club tukashika, tukawaambia mwenye amepiga ripoti ni mteja wenu ambaye ako kwa hii room hapa juu. Ni ila hatuwezi peana details, lakini tumepima decibels na complaint ndio tuko nayo na tukamsaidia akaweza kulala.
Naam.
Na ndio namwambia pia, tukiweka kwenye mtandao wa kijamii kuna watu tunaelimisha. Leo hii kuna mtu anakuja anafuga nguruwe, wanyama kwa estate mahali wananchi wanaishi. Akishaweka wanyama, harufu ya nguruwe ile kinyesi inanuka estate yote. Unajua mwenyewe hata sikia hiyo kinyesi, lakini majirani wanateseka. Nisipoweka kwenye mtandao, kuna watu wengine wanateseka, hawajui waripoti wapi. Watajua kwamba mtaripoti kwa ofisi zetu.
Hawataona wajue waende wapi. Naam.
Kwa hivyo lazima tuelimishane. And we have to inform the community through the social media. Kila mtu ako kwenye mtandao wa kijamii. Ndio maana naambia vijana, ndugu zangu wadogo, wale ambao wanatumia mtandao wa kijamii kufanya video na mapicha za waheshimiwa kuwaweka kwenye coffin, eh?
Naam.
Wengine wanaweka kwenye kaburi. Msitumie mtandao wa kijamii kwa ile njia ya kupiga viongozi.
Naam.
Tumia hiyo mtandao wa kijamii kuwaelimisha.
Naam.
Badala ya kumweka kwenye coffin, tengeneza, mwambie hii barabara ungetengeneza hivi.
Naam.
Weke kwenye mtandao, mseme ile yenye mheshimiwa alifanya ni ile yenye mlikuwa mnataka ndio hii.
Naam.
Compare the difference. Unajua itakuwa unampatia, yani unamuelimisha wewe kiongozi kwamba unafaa ufanye hivi.
Unamfungua macho. Naam. Naam.
So na mimi natumia mtandao wa kijamii kwa ile njia ambayo ni bora ili kila mtu aige. Leo hii najua mheshimiwa Babu.